So ladies and gentlemen, hizi ni habari njema, hizi ni habari kubwa, and this repeating again that the good news na they are so special news to those people who are staying in Saudi Arabia, the residents and the citizens of Saudi Arabia. The official announcement which was made yesterday, yani tangazo maalum ambalo lilitangazwa jana rasmi ni kwamba by 2034 Saudi Arabia itaweza kuhost shindano kubwa duniani la mpira, yani la kandanda dunia nzima kwa ufupi, yani ambayo inaitwa World Cup, of which kwa ujumla ni kitu ambacho kinaonekana rahisi ukisema kwamba Saudi Arabia ita host World Cup by 2034, lakini let me tell you the reality ni kwamba endapo World Cup inafanyika kwenye nchi ambayo uko, then kuna advantages kibao na kuna disadvantage kibao, kwa sababu World Cup inaleta watu wengi dunia nzima kwa pamoja, na World Cup inashinikiza ama before hata World Cup ifanyike. World Cup ni mchezo ambao unachukua less than a month, ni mchezo ambao unachukua less than a month, some few days inaisha tu, lakini sasa ile process yote mpaka ifike kwenye kile kilele cha ile World Cup ndio process ama ndio vitu ambavyo vina change nchi yenyewe, yani ni vitu ambavyo ndio vinafanya mpaka ile nchi ianze kugeuka, kwa sababu they'll be forced as Saudi Arabians, they are going to be forced to change some rules so that wanaweza wakaaccumulate watu wote duniani wakaingia pale, kwa sababu tunavyojua ya kwamba kila nchi iko na tamaduni zake na kila nchi iko na sheria zake ambazo wameziweka zifuatiliwe. Saudi Arabia iko na tamaduni zake kama tunavyojua, na Saudi Arabia pia iko na nchi zake ambazo wameziweka wazifuatilie.
Thank you very much. And last but not least, it is a great pleasure
Na Saudi Arabia isitoshe hivyo pia basi wako na mila yao ambayo ukifanya hivi na hivi adabu yake ni hii na hii, ukionekana umefanya hivi na hivi, this is and this is what you supposed to expect.
I can confirm that the host of the FIFA World Cup 2034 will be
Lakini sasa baada ya kwamba watu sasa wamechukua ile World Cup ama wamechukua World Cup wameiweka ndani ya Saudi Arabia, that means ya kwamba kuna sheria ambazo sahihi zina rule Saudi Arabia ambazo zitabidi wafanye nini?
Saudi Arabia.
Itabidi wazikate, watabidi, itawalazimu, si kwa ati watabembelezwa, no, wataambiwa World Cup iko hapa, so hii na hii na hii itoeni. Masuala ya pombe itabidi wakubali watu kunywa pombe hadharani, hakuna story sijui ati kujificha ficha, no, itakuwa sasa ikuwe tu free hivyo. In terms of kuvaa mavazi, kama tunavyojua na Saudi Arabia, kuvaa vibaya ukitembea mahali ambapo kuna sehemu fulani huwezi vaa vibaya, yani automatic. Najua na Saudi Arabia wanaelewa hivyo, of which sahii itakuwa si big deal tena, because I do understand that we have almost 4 years at the moment kutoka Saudi Arabia wanawake waruhusiwa kupeleka gari. Wanawake walikuwa hawaruhusiwi kushika steering ndani ya Saudi Arabia. Sasa nafikiri kuna miaka 4 toka waanze kuruhusiwa kushika steering. So unaona kuna sheria ambazo zitawalazimisha sahihi wazigeuze kulingana vile ambavyo iko. So huwa mimi nasema watu wengi wanafurahia, ama wale wenye nchi wenyewe sana sana huwa wanafurahia kwa sababu World Cup imeingia kwenye nchi yao, because of the first kuna marketing. Sasa hii mtu ukiingia kwenye Google akigoogle next World Cup itakuwa lini, ataambiwa next World Cup itakuwa mahali fulani na fulani na fulani. So ataambiwa wazi kabisa next World Cup itakuwa Saudi Arabia. So unaona ile jina Saudi Arabia inakuwa marketed all over the world, na tujue ya kwamba sasa hii Saudi Arabia, ukitaja jina Saudi Arabia kwa nchi yoyote ile ama kwa mtu yoyote yule, atajua ni mateso ama ni nchi ambayo inatesa wafanyaji kazi, ni nchi ya Waarabu ambayo inatesa wafanyaji kazi. Watu wengi ndio wanajua hivyo, na watu wengi wako na ile ya kwamba Saudi Arabia ni nchi ya Waislamu, that's what they know. But the reality is that sasa hawa wenyewe watabidi wajibidishe ili waonyeshe uzuri kwenye dunia, watabidi wafanye juhudi juu chini ili wafanye ile dunia ione ule uzuri ambao wako nao, hata kama wako na mabaya sahihi, hata kama kuna vitu viovu ambavyo wanavifanya, itabidi waviregeshe nyuma, ili mradi waonyeshe dunia kwamba wako sawa. After World Cup they'll return to their whatever they used to do, yani watarudi kwenye ile tabia yao, kwa sababu sahihi watafanya, kwa sababu I'm telling you, jana imetangazwa kwamba Saudi Arabia by 2034 watachukua World Cup, itakuwa hosted in Saudi Arabia. Kuanzia sahihi mpaka ifike hiyo time, my investigators kibao sana, watu wengi masaidi kutoka nchi tofauti tofauti mafia wataingia ndani ya Saudi Arabia vichochoroni na kuanza kuchunguza hiyo nchi ikoje, kuanza kuchukua mavideo waone vile ambavyo waonyeshe kule nje, waonyeshe hii ndio nchi ambayo itachukua World Cup ama hii ndio nchi ambayo World Cup itakuja chezwa, lakini hii ni nchi ina hivi na hivi na hivi na hivi. That's what is going to happen.
Because nasema hivi kwa sababu ya kwamba mimi nina ushahidi, because it happened in Qatar as well. Almost 6 years ilitangazwa before World Cup, almost 6 years walitangaza kwamba 2022 World Cup itakuwa Qatar. My friend, watu walikuja Qatar wakaanza kuchunguza Qatar iko vipi. First of all walianza kucomplain about the weather, wakasema Qatar weather yake ni mbaya, kuna joto kali sana, of which hilo joto haliwezi likasustainisha maplayers wakacheza kwenye uwanja, na hilo joto haliwezi likasustainisha mashabiki wakakuwa na ule uhuru wa kwenda wa kuzunguka ama kukaa kwenye uwanja wakasubiri wakaingia na ball. Of which watu wa Qatar wakajibu wakasema, "Tutatengeneza uwanja ambao uko na baridi kulingana na ile baridi ambayo nyinyi mnataka." That's what they said, na and they did it. Waliambia, "Tutaweka uwanja ambao utakuwa na baridi pale ndani, of which ile baridi ambayo iko pale ndani ni ile ambayo nyinyi mnataka wenyewe. Kwa hivyo isiwe kigezo cha kwamba mnataka kuitoa ili World Cup. Kama ni masuala ya joto, tutatengeneza." Wakasema kwenye park pia lazima watu watembee kwenye park wazunguke. Wakasema tutaweka AC pia kwenye parks. Sasa ninavyokuambia sasa hivi there are some parks in Qatar ambazo ziko na AC. Utapata joto ni kali, lakini unaenda kwa park unapata kuna kibaridi open. I had to visit one in Al Gharafa. Kama mmefika Al Gharafa Park, wale ambao kwa Qatar wataniambia upepo unatoka kutoka chini hivi, ili kila mtu apate AC, kila mtu apate kibaridi pale, because waliwekewa vigezo vya kwamba nyinyi mko wabaya, akaambiwa nyinyi mnatesa wafanyaji kazi. Walipoambiwa nyinyi mnatesa wafanyaji kazi, Qatar wakaweka sasa minimum salary. Salary minimum those days ilikuwa ni 800, mtu analipo 800, 600, 700, pesa yote. Wakaja wakaweka minimum salary, wakasema mfanyaji kazi yote wa chini, pesa yote ya chini ambayo atakuwa analipwa ni 1300, 1300. That time walikuja wakaweka hiyo minimum salary pia. Kwa sababu gani? Walikuwa wameshinikizwa hivyo, wameambiwa lazima. So sheria yoyote ambayo itatokea, kwa sababu sasa let's be reality, nchi nyingi sana zinataka zi host World Cup. So endapo, let's assume that maybe France, nchi kama Faransa wanataka kuhost hiyo World Cup ya 2034, watabidi waanze kuangalia hii Saudi ambayo imepewa World Cup ya 2034 ni tutaitangaza vipi vibaya nje ili watu wakatae wakatae kuenda kwa World Cup na watangaze ama waseme ya kwamba tunataka World Cup itolewe kule iende France. So itabidi Wafaransa waanze kutoa zile siri za Saudi Arabia, of which wakishatoa siri moja, watu wa Saudi Arabia watasema hiyo tutaichange. Wakisema tutaichange, wamewamaliza nguvu, na hivyo ndo Qatar ilifanywa. Wakiambiwa sijui lazima pombe, kwa sababu nyinyi mmekataa pombe, mmesema pombe isiuzwe nini na nini. Qatar anasema tutauza pombe, lakini pombe tutaiuza kwenye sehemu maalum peke yake. Mtu yote ambaye ataka pombe ataenda sehemu maalum, akifika huko atanunua pombe vile ambavyo wajisikia. Walikubali, they had to agree, but at first walikuwa wamesema kwamba Qatar hakuuzwi pombe. And I can even remember mambo ya LGBTQ, mambo ya ushoga, mambo ya mapenzi baina ya mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanamume. Waliambiwa pia lazima wakubali, kwa sababu football is for all. Waliambiwa mchezo wa mpira ni wa kila mtu, so lazima wakubali ushoga na lazima wakubali huo ulesbian. Waliambiwa lazima wakubali. Ilibidi Qatar waambie tutakubali, lakini wakifanya wasifanye hadharani. Yes, na wasivae nguo za kuonyesha kwamba wanafanya hicho kitu. And that's why ile community kutoka kule Uingereza wakaamua kwamba ma LGBTQ, mashoga au wote wa mapenzi ya pamoja wanaruhusiwa kuja Qatar na wanaruhusiwa kufanya mambo yao, lakini wako kwenye closed areas. They're going to be allowed in a way that wakitaka kwenda kukodisha hoteli mwanaume na mwanaume wataruhusiwa, lakini wakienda nje kama kwa njiani ama kwa barabarani wasishikane mikono na wasivae zile nguo za kuonyesha kwamba hao wako kwenye kile chama. Kumaanisha nini? Wameruhusu upumbavu ufanyike kwenye nchi yao wakati wanajua wazi kabisa hiyo kitu hawaruhusu kwenye dini yao. So ni raha, unaona watu wa Saudi Arabia wamesikia raha, wamefurahia, they're enjoying, they're expecting a big event in the world to happen in their country. Lakini for real sense kuna mazuri mengi na kuna mabaya mengi. So acha tusubirie tuone whatever is going to happen, but I wish wasingekubali maneno kama haya, kwa sababu yale mabaya ambayo yanakuja ndani ya Saudi Arabia yatakuwa zaidi kuliko yale mazuri ambayo yatakuja, kwa sababu yale mazuri ambayo yatawekwa na hii World Cup ni mazuri ambayo yatasaidia watu wachache, na baadaye World Cup ikishaisha, yale mazuri yote yanafanya nini? Yanakatwa.
Lakini yale mabaya hata baada ya World Cup yatakuwa yanaendelea hivyo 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 hivyo. Qatar, ukiwa ulisafiri 10 years before, as we are talking at the moment, kama ulisafiri Qatar 10 years before, utakubaliana na mimi ya kwamba ilikuwa ni nadra sana, nadra sana upate mwanamke amevaa nguo ambayo ina represent uchi, ama ni nguo ambayo unamwona mapaja, ama unamwona kifua hapa cha matiti, ama amevaa nguo ambayo imemshika na anatembea hadharani. Let's talk about 2024 sahi. My friend, nikichukua hii simu nikizunguka mimi sahi kwenye mall yoyote ile, vile vituko nitakavyoonana navyo nitadhani niko beach. Watu wanavaa vibaya vibaya, hata Kenya tunavaa vizuri vibaya. Kenya wengine wanavaa vibaya wakati usiku, huku mchana wenyewe saa 2 asubuhi, toka nje angalie vile watu ambavyo wamevaa utukutu. Si Waafrika, si wazungu, si wa Asian, si Waarabu wenyewe pia. So let's wait and see whatever is going to happen. Lakini ndugu zetu hapo wanaona wamewin, lakini naona wamewiniwa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this. Ni msimu wa Krismasi, ni msimu mpya, ni msimu wa kupendua mwaka na kuingia mwaka mwingine. Nimekuletea habari njema ya Jumba Paradise ndani ya Mtwapa, Kilifi County. Yeyote yule ambaye atapendezewa kabisa na kujivinjari na kufika mahali ambapo atakaa yeye na mpenzi wake ama yeye pamoja na familia yake kwa muda huu ambao ni wa Krismasi ama kwa muda huu ambao ni wa holiday wenyewe wanasema, acha nikukaribishe kwa Jumba Paradise ndani ya Mtwapa, Kilifi County, 0745467193 ili ufike na uweze kuelezewa kila kitu kinaga ubaga. Hapa utapatana na swimming pool, hapa utatembea a short distance mpaka baharini, hapa utapatana na free wifi na security usiulize. Utakuwa mahali salama bila bugdha yoyote. Karibu Jumba Paradise, Mtwapa, Kilifi County. Tembelea website zao kwa Instagram pia Jumba Paradise kwa picha na mandhari yaliyoangaziwa uweze kujionea uzuri wa Jumba Paradise, Mtwapa, Kilifi County.